Nini?
Mwache.
Mwache huwa wanazipenda. Nyinyi huwa mnafuatiliaga ngumi? Kwanza
Ya, mimi nafuatilia sana.
kwako?
Hapana.
Sawa. Kuna historia ya Harmonize na Mwakinyo. Wao wameamua bwana, sisi tunataka tuingilie kwenye mpambano. Harmonize amelianzisha, Mwakinyo amepokea hilo. Mimi nikasema bwana, pengine niulize baadhi ya wasanii ambao pengine wao wanaweza akawa shabiki na mpambano, tukachagua timu zetu mapema. Bwana, sisi tutakuwa kwa huku, sisi tutakuwa kwa huku. Naanza kwako Mashura.
Ah, jamani, Harmonize tena anakupigana.
Au sio anapigana, anapigana Mwakinyo. Yes.
Mwakinyo si bondia yule.
Ndio.
Mimi naona Harmonize angebaki kwenye mziki.
Kama mna imani naye.
Yani issue so, yani sio swala la imani, lakini kuna vitu kuna kufanya kwa ajili ya watu wanafanya, na kuna kufanya kwa sababu ni talent yako, na kuna kufanya kwa sababu unapenda. Sasa katika hivyo vitu vitatu sijajua Harmonize hapa amesimamia wapi. Labda upepo, kwa sababu ngumi sasa hivi iko hot, anataka kukwenda na upepo wa ngumi, au la ni kipaji ambacho hajawahi kukigundua akahisi labda kwa sababu sasa hivi kajazia
Wamesema hivyo kwenye kipaji. Anacho tangu zamani.
ana kipaji tangia zamani. Kwa hiyo sasa hivi ndo anataka kukionyesha kwamba ni kweli anacho. Basi Posh Queen akae na maji na barafu ili aweze kujua kabisa hiyo siku akitoka kule hakutakuwa na mechi kitandani, bali kutakuwa kuna mechi hospitali ya kumkanda. Hicho ndo ninachokiona mimi. Nakuja baby darling. Sawa, kwa hiyo mwisho wa siku mimi naona Harmonize angebaki kwenye kutuburudisha, kwenye nyimbo atuimbie basi, maana nawaza na ule ufupi na yani six pack zitageuka zitakuwa 13 part. Sijui. Kwa kweli hapo.
Kwako Dazu.
Mimi nauliza kwanza uzito wa Mwakinyo na uzito wa Harmonize ni sawa?
Nafikiri wataenda kupima.
Watapima. Hata wakipima Harmonize anapigwa. Sio tu atapigwa, atapigwa kabisa. Atachakazwa. Mwakinyo sio mtu mzuri. Unajua mimi Mwakinyo sio mtu mzuri.
Chukua hiyo Mwakinyo sio mtu mzuri.
Mimi hata hawa mabondia wenzie wanaosemaga tunamtaka Mwakinyo, tunamtaka Mwakinyo. Jamani, ogopa mtu anaenda kupigana na mzungu huko duniani, anakuletea maua. Mimi nakumbuka kipindi cha hayati Magufuli, Mwakinyo aliitwa bungeni kwa sababu ya ushindi mkubwa aliopata nje ya nchi. Huyo sio bondia wa kitoto.
Naam, mwanangu Bongo 24 the House of All Exclusive Stories. Tuko zetu kwenye ile slogan ya mama ongea na mwanao. Tumekula futari hapa sasa hivi alhamdulillah. Niko na dadangu Dazu mkono wa kulia, niko na mama Ashura mkono wa kushoto. Tutazungumza kwetu kwenye siku hii ya leo. Endelea kuichoka Bongo 24. Tunaanza na mkono wa kulia. Dazu, habari yako?
Safi, mambo mzima.
Mzima? Umekula?
Nimeshiba alhamdulillah.
Mama Ashura, habari?
Asalamu alaykum.
Kwema?
Kwema.
Umekula?
Nimeshiba sana. Namshukuru Mungu na aloandaa pia abarikiwe.
Sahihi kabisa. Baada ya tuanze kwa kupongeza siku hii ya leo kwa ambacho kimeweza kutokea.
Kiukweli napongeza taasisi ya Mama Ongea na Mwanae, wamefanya kitu kikubwa sana. Unajua mara nyingi watu huwa wanafuturisha watu wengi tu, lakini Steve na Mama Ongea na Mwanae wameamua kufuturisha watu wenye mahitaji maalum, na sio tu kuwafuturisha, pia na kuwapa vitu vinavyohitajika. Ukija kuangalia wameweza kutoa baiskeli kwa watoto wenye uhitaji, wameweza kutoa baadhi ya vitu kwa watu wenye uhitaji. Ni kitu kikubwa sana, inabidi tujifunze sana. Unajua Nyerere mara nyingi huwa anaona mbali, na anapoona anaona, na akiona ameona. Sijui unanielewa? Ameona mbali.
Hatari. Jicho hilo nao umeliona?
La kwamba
Wana mbali.
Steve Nyerere yeye ninachoweza kusema ni kwamba ni si niweke kwenye kijana au niweke kwenye nini, lakini ni mtu wa amejua kwamba mjini hakuna mashamba, kuna hitaji akili. Kwa hiyo ndio hiyo huwa anaitumia siku zote basi.
Akili mtu wangu.
Mjini utakiwi yani hamna mashamba, sasa utalima nini? Kwa hiyo inabidi utumie akili yako ili uweze kulima, uweze kuvuna. Ndo anachokifanya Steve Nyerere. Hicho ndo ninachoweza kumdefine.
Sawa. Tukirudi kule kwenye tamthilia ya Jua Kali, hawa ni marafiki sana. Sometimes yes, sometimes no. Kwa wale ambao unaifuatilia, nafikiri leo watuambie ule ni aina gani ya urafiki. Tuanze kwako Dazu. Ule urafiki wa aina gani?
Kiukweli mi mwenyewe mpaka huwa najishangaa. Unajua marafiki kama mimi wapo. Mimi naona nawalenga marafiki kama mimi ambao wapo, yani hadhira ambayo inatutizama, kwa sababu kuna watu wanasnichiana sana. Lakini sio kusema simpendi rafiki yangu. Ukija kuangalia naumia na matatizo yake. Tatizo tu mimi ni muongo. Yaani tatizo langu ni dogo tu kwamba hatakachoniambia siwezi kukistahimili.
Friji.
Aligandishi. Ila nampenda rafiki yangu. Nampenda, na hata unaona kipindi kile amegombana na Idi alikimbilia kwangu, nilimuhifadhi yeye na mama. Hapa katikati amedanganya ameenda msibani na hapakuwa na msiba. Nimemtetea nusu nipigwe. Yote ni urafiki, ila tu simjui anayetoka naye. Nikimjua tamwambia rafiki yangu mzuri sana.
Kwako ehe. Kiwenu nyinyi.
Mi sijui ninachojua, unajua kuna wewe unapokuwa na changamoto yako unachagua kati ya wengi, unamuona huyu ndo rafiki, lakini kumbe unawezekana yule unayemfuata yupo kwa sababu umemfuata, lakini sio kwamba yupo kwa ajili ya kukusaidia. Kwa hiyo Dazu kwenye Jua Kali anawakilisha wale marafiki ambao hawezi kukukataa na wala pia hawezi kukukubali kihivyo. Kwa hiyo jambo likija kama kwake linamletea msala, hawezi kulikumbatia.
Lazima
Lazima akwepe kidogo mishale. Sio kwamba atalibeba kama lilivyo. Kwa hiyo wapo wengi kwenye jamii yetu, na sio kwamba kila unampelekea tatizo lako kwa sababu wewe umemwamini basi na yeye atalibeba kama la kwako.
okay.
Kwa sababu ukiangalia sini nyingi, mimi naweza nikaa nalia nikimkumbatia, huwa anafanya unafiki sana, anabinua midomo, anafanya nini.
Unamuonaga kumbe.
Sasa naona ikisharuka, yani nasema hivyo kwa kuwakilisha.
Hamna bwana, mimi naliaga.
Mara moja moja.
Kuna sini moja nilienda kwake nikiwa nimepigwa kwa sababu nilikuwa Sofia alinisemea kwamba ninarudi saa 8. Kwa hiyo Idi akataka kujua nalalaga wapi. Mimi nyumbani nikasema ninalala kwa Dazu. Kumbe Dazu naye Idi akabidi anibebe twende wote, aenda kaumuulize Dazu, mimi nikiwepo na yeye akiwepo. At the end of the day huyu sasa baada ya kuona mimi hapa kashaongopa, Idi akiwepo kajifanya kwamba haelewi kwa sababu nimemkata jicho, kaelewa zile signal. Idi alivyoondoka sasa mimi sinalia, nilivyomkumbatia clip inakuja kuruka sema kumbe huyu mjinga alinisnitch hapa. Sasa huyu ni yani, lakini ndo script ndo Lamata alivyoandika, yani kwamba huyu ni rafiki yangu ndio, lakini kama kuna wivu fulani hivi ananionea kwamba wewe una mme alafu unaniletea matatizo yako, mimi sina mme, unaelewa zile, alafu ndoa yako haivunjiki bado, Idi anakung'ang'ania, anakupenda. Wapo wanawake wa hivyo wengi sana kwenye jamii yetu.
Hicho ndio kitu kikubwa. Unajua Dazu ndani yake ana wivu. Dazu ndani yake ye hana bwana, yani hajawahi kuonekana hata na bwana katika ule mtaa. Kwa hiyo yani kwa nini yeye? Kwa nini hana? Kwa nini we unaye? Sijui unaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku maumivu ya mapenzi, maumivu ya yeye ameolewa, maumivu ya yeye ana mji, kuna issue hizo, lakini Dazu ni mtu mzuri kwenye jamii ya kawaida. Sina unafiki huo.
Kuna kitu cha kujifunza.
Okay.
Unajua tamthilia zinafundisha, zinaburudisha at the end of the day, lakini wanaotazama watazame kwa jicho pia la kujifunza sana. Asilimia kubwa ya wanawake ambao wako kwenye ndoa akiwa na matatizo hivi, unaweza ukapata ushauri mzuri kwa mtu ambaye haijui ndoa.
Soko.
Unahisi anaweza kawa ni mtu mzuri kwako kushauri jambo zuri. Yaani mwanamke ambaye mnaona mko kwenye same age, labda age go wote. Wewe upo kwenye ndoa, mwenzako hayuko kwenye ndoa. Alafu kila changamoto unaoipata wewe unakimbilia kwa rafiki ambaye hajaolewa.
Ngumu kupata ushauri mzuri.
Hawezi kukushauri vizuri. Ni wachache sana. Yaani katika 10 utapata ushauri mzuri kwa mtu mmoja. Ndio maana mara nyingi hata kipindi kile ambacho mimi naweza nikasema nilikuwa niko kwenye ndoa, huwezi amini, mimi ushauri nilikuwa namuomba babangu mzazi. Nikigombana na mwenzangu, nilikuwa namuomba babangu mzazi ushauri.
Kabisa.
Kabisa, nampigia simu, baba huyu kazingua. Baba nimefumania. Hapa nafanyaje? Mimi kweli narudi nyumbani nimechoka. Alafu huwezi amini, namshukuru sana marehemu baba, alikuwa ananiambia kauli moja tu, kafanyaje? Kazaa nje. Okay, hebu kaa kwanza, tuliza kwanza pressure, nihadisie mwanzo mpaka mwisho. Nikaa namhadisia, kafanya 1 2 3. Aliniuliza maswali yake haya matatu ya msingi. Amekufukuza? Hapana. We kama mke, amemleta huyo mwanamke hapo ndani? Hapana. Anakupa mahitaji yake yote muhimu? Ndio ananipa. Okay, ashawahi kukupiga? Hapana. Alishakutamkia neno sikupendi? Hapana. Basi kaa utulie, kwa sababu yeye sio wa kwanza kuzaa nje.
Kiafrika Afrika ukimuelezea mtu anaweza akasema wazazi wa Kiafrika ndo wanasababisha watoto wao wanateswa, wananyanyaswa. Lakini mimi babangu aliniuliza maswali ya msingi matatu. Unanyanyaswa? Hapana. Unapewa chakula unachostahili? Ndio napewa. Anakuhudumia kama mke? Ndio ananihudumia. Basi huna sababu, kwa sababu kama huyu yuko nje maybe aliteleza. Sisi ni wanaume.
Huwa tunateleza sana.
Nyie kulala na kitu ambacho msichokijua afu mnazinduka ndo mnajua mmelala wapi, hiyo ni kawaida. Tuna understand. Lakini ukiangalia kama mwanamke huwezi ukaipokea katika namna ambayo kwa mtu mwingine akisikiliza anaweza akasema huyu mzazi hajielewi. Ina maana anamlazimisha binti yake aendelee na hii ndoa ambayo haistahili. Una mwanaume kamsaliti. Lakini mimi wai nilikuwa siwezi kumuomba ushauri mama, na muomba ushauri baba. Sisi tunaendeshwa na hisia. Tukiwa na hasira ndo kabisa na tukiwa na furaha ndo kabisa. Kwa hiyo hisia zikikupeleka, usipojua nani wa kumuomba ushauri, anaweza akabeba yale maumivu yako uliokuwa nayo kwa wakati huo. Sababu sana anajua umeumia na sisi tuko very emotional. Kwa hiyo nikimhadisia mamangu, mamangu atalia na mimi. Why atalia na mimi? Huenda hata baba alishawahi kumtenda, ashapitia hayo maumivu. Kwa hiyo hatatamani mtoto wake apitie. Kwa hiyo at the end of the day lazima umuulize mtu ambaye unaona huyu hata kikushauri kitu, mwisho wa siku ushauri upo, lakini na wewe unatumia akili zako za ziada kufanya maamuzi ambayo yako sahihi, ambacho kitu unakitaka.
Jahama.
Maana ya semeni, yani jambo lako la ndoa hebu lifanye kuwa siri yako. Unajua ukija kuchunguza, Semeni hana siri kwenye ndoa yake. Semeni sio Doris, ehe.
Sio mashua.
Hana siri kwenye ndoa yake. Halafu hakuna rafiki atakayependa maendeleo yako kamwe. Hakuna. Yani mimi nasema kama kuna mtu ana rafiki ambaye ni kila kitu, hapana. Kuna kila kitu afu kuna kila kitu. Yani hayupo rafiki atapenda kila kilicho cha kwako ambacho ni kizuri.
Ambacho ni kizuri.
Atapenda tu, lakini one day yes atakusnitch. Tuwe tuna siri, tufiche maumivu yetu ndani ya mioyo yetu, tuzungumze na wenza wetu. Mapenzi sasa hivi watu hawazungumzi. Nikwambie kitu mshikaji wangu, hata wewe hapo ulipo, uwe na girlfriend wako ama na mke wako ama na mpenzi wako, nikikuuliza mmezungumza lini, hujui. Ila mmefanya mapenzi lini, inawezekana kila siku, lakini mmezungumza lini haujui. Mapenzi sio sex, mapenzi ni kuzungumza. Tuongee, tuambiane, umenikwaza Mama Rama, hapa umefanya hiki, Baba Rama wewe ndio ulikosea. Kuna muda fulani wa kuzungumza, afu kuna muda fulani wa mahaba. Tusichanganye kila kitu. Mapenzi yani zungumzeni. Hamtoachika. Wallahi nawapia. Mimi sijaachika na muda. Na muda, na muda.
Mnazungumza.
Shemeji yenu amekaa.
Ni mazungumzo tu lakini.
Alafu ni Sandeo mbabe lakini kakaa.
Shemeji, kula maua yako huko ulipo jamani, mwe mnazungumza ndugu zangu. Oh. Sawa bana, tukitoka huko, unajua hii sanaa inachangamshwa na pande mbili, eh? Kuna wanawake na kuna wanaume. Unajua kwenye mpira sisi ambao tunacheza mpira tukiwa uwanjani, mashabiki wanaume wanakuwepo, lakini akiwepo shabiki wa kike huwa unafurahia zaidi, kwa sababu kuna zile sauti za usiniumizie ama nini, mwache huwa wanazipenda.
Mwache.
Nyinyi huwa mnafuatiliaga ngumi kwanza
Ya, mimi nafuatilia sana.
kwako?
Hapana.
Sawa. Kuna historia ya Harmonize na Mwakinyo. Wao wameamua bwana, sisi tunataka tuingilie kwenye mpambano. Harmonize amelianzisha, Mwakinyo amepokea hilo. Mimi nikasema bwana, pengine niulize baadhi ya wasanii ambao pengine wao wanaweza akawa shabiki na mpambano, tukachagua timu zetu mapema. Bwana, sisi tutakuwa kwa huku, sisi tutakuwa kwa huku. Naanza kwako Mashura.
Jamani, Harmonize tena anakupigana.
Au sio anapigana, anapigana Mwakinyo. Yes.
Mwakinyo si bondia yule.
Ndio.
Mimi naona Harmonize angebaki kwenye mziki.
Kama mna imani naye.
Yani issue so, yani sio swala la imani, lakini kuna vitu kuna kufanya kwa ajili ya watu wanafanya, na kuna kufanya kwa sababu ni talent yako, na kuna kufanya kwa sababu unapenda. Sasa katika hivyo vitu vitatu sijajua Harmonize hapa amesimamia wapi. Labda upepo, kwa sababu ngumi sasa hivi iko hot, anataka kukwenda na upepo wa ngumi, au la ni kipaji ambacho hajawahi kukigundua akahisi labda kwa sababu sasa hivi kajazia
Wamesema hivyo kwenye kipaji. Anacho tangu zamani.
ana kipaji tangia zamani. Kwa hiyo sasa hivi ndo anataka kukionyesha kwamba ni kweli anacho. Basi Posh Queen akae na maji na barafu Ili aweze kujua kabisa hiyo siku akitoka kule hakutakuwa na mechi kitandani, bali kutakuwa kuna mechi hospitali ya kumkanda. Hicho ndo ninachokiona mimi. Nakuja baby darling. Sawa, kwa hiyo mwisho wa siku mimi naona Harmonize angebaki kwenye kutuburudisha, kwenye nyimbo atuimbie basi, maana nawaza na ule ufupi na yani six pack zitageuka zitakuwa 13 part. Sijui. Kwa kweli
Kwako lazima.
Mimi nauliza kwanza, uzito wa Mwakinyo na uzito wa Harmonize ni sawa?
Nafikiri wataenda kupima.
Watapima. Hata wakipima Harmonize anapigwa. Sio tu atapigwa, atapigwa kabisa. Atachakazwa. Mwakinyo sio mtu mzuri. Unajua mimi Mwakinyo sio mtu mzuri.
Chukua hiyo, Mwakinyo sio mtu mzuri.
Mimi hata hawa mabondia wenzie wanaosemaga tunamtaka Mwakinyo, tunamtaka Mwakinyo, jamani, ogopa mtu anaenda kupigana na mzungu huko duniani anakuletea maua. Mimi nakumbuka kipindi cha hayati Magufuli, Mwakinyo aliitwa bungeni kwa sababu ya ushindi mkubwa aliopata nje ya nchi. Huyo sio bondia wa kitoto.